Mimi ni Jotham Mbaruku na hii ni JamaTv Online. Niko hapa kukuletea mjadala mbalimbali inayoendelea mitandaoni pamoja na mtaani. Kuna sajili nyingi zimefanyika Ligi Kuu Tanzania Bara. Moja ya sajili ambazo ziliwahi kufanyika misimu kadhaa nyuma ni ya Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, na sasa amekuwa mchezaji bora au mfano wa au kipimo cha viungo wote wanaosajiliwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumeona sajili nyingi zimefanyika. Tumeona sajili ya Sibomana ambaye alisajiliwa na Young Africa misimu kadhaa nyuma na alinganishwa na Chama. Tumeona sajili pia nyingine ya Saido ambaye alisajiliwa na Yanga na pia akalinganishwa na Clatous Chota Chama na bado Chama akaonekana bora. Na tumeona sajili ya kama Aucho naye alionyeshwa alinganishwa na Chama. Tumeona sajili nyingine ambayo ya Feitoto kutoka Singida alilinganishwa na Chama na bado akaonekana bora. Tukaona sajili ya Aziz Ki amelinganishwa pia na Chama kwamba Chama bado ameonekana ni bora kwa sababu ameonyesha na ana assist nyingi, anafunga magoli. Lakini pia kuna hii sajili ilizofanyika msimu huu ni ya Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Amelinganishwa na Chama na wao wamelinganishwa na Chama, na hata hivyo ukiangalia wamecheza michezo miwili mitatu na wanalinganishwa na Chama, lakini Chama ndo amekuwa kipimo cha viungo wote wanaosajiliwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sababu amesha set standard yake, ameshaonyesha yeye ni level ya mchezaji wa aina gani. Tuone Pacome pamoja na Max kama wataonyesha kwa zaidi ya misimu minne mitatu kama Chama ambavyo wameonyesha. Chama ndo kipimo cha viungo wote wanaosajiliwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Chama ni kipimo cha midfield wote wanaosajiliwa Tanzania Bara. Chama Clatous Chota. Usisahau kufollow page yetu ya Instagram JamaTv 2023. Pia usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube JamaTv Online. Pia nakukumbusha usiache kuacha komenti yako hapa kupitia mjadala huu niliokupa wa Chama kuwa ndo kiungo bora, Chama kuwa ndo kipimo cha viungo wote wanaosajiliwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Jotham Mbaruku nilikuwa hapa kukupasha habari.